Kila mmoja si na design yake, basi na yeye Allah anazo hizo. Wewe ukishashiba pata sigara, ukishashiba pata mwanamke we, ukishalewa tafuta hasusa we. Tunasema zote zile ni neema za Mwenyezi Mungu. Hasusa ni neema za Mwenyezi Mungu. Maji yanotengezewa pombe, ile ni neema ya Mwenyezi Mungu. Tena hawa walokuwa waharibifu wa hizi neema ndio hutafuta zile neema zilonona. Mlevi anataka pweza liwe lile nene, mwenye kuswali apate kikia, anokaa akamtaja Mwenyezi Mungu anakula kikia. Watatoka huko wahuni we, waje kwenye nchi waambie watembezeni hao, na vichupi tu wamevaa, wanakula mapande ya neema ya pweza na masamaki mazuri mazuri. Wale watu wanaosema Allahu Akbar, anaanguka kwa tonge kwa tonge. Tena yanapandishwa bei makusudi. Masamaki au samaki wanapandishwa bei, apate shekhe asimnunue au ustadhi, na yeye ndo alosababisha ile neema kuwepo. Wenye kumtaja Mwenyezi Mungu ndo zinapoletwa neema, zikishaletwa wanazichukua wahuni kwa bei ya juu, utafikiri wao ndo walomba dua. Watu wamekaa wanamlilia Mwenyezi Mungu, qiyamul layl, ya Rabbi lete nusura kwenye mji huu, ya Rabbi tujalie baraka, ya Rabbi. Zinakuja baraka zinaangukia kwa wahuni, tena kwa kufanywa kwa makusudi, na hakuna atakayesema zile neema nyingine zikawafikia. Lakini Mwenyezi Mungu na yeye ana hikima yake, akiona kwamba wale ambao wenye kumtii yeye hawapewi, kuna ule mpango. Hata kama tuseme mfano, tuchukulie hizi akili zetu, katika watoto wako unawapenda, umeleta vitu ukaona yule mtoto unompenda ni mtoto mpole, ana tabu. Wako wengine wanajifanya wapiga meleka, wanajifanya watu wa judo, wakifika pale yule unomtarajia na yeye apate, afika baba, mimi wameninyang'anya wale, wameninyang'anya. Hala, wamekunyang'anya, basi wewe acha. Kwa hiyo siku ya pili italetwa neema kwa upande mwingine, alafu anapenyezewa, chukua pesa pesa, wasikuone hao. Ah, chukua, wasije wakakuona hao. Wakikuona atakunyang'anya hao. Ndio watu wakimuona shekhe kapanda gari wanashtuka, huyu shekhe gari kaipata wapi? Wasikuone hao, wakikuona atakunyang'anya. Mwenyezi Mungu anawapenyezea vipenzi vyake. Kwa shehe kunanukia basmati, jirani ana kigetigeti, anaanza kusikia hata huyu shehe mwenye kibanda mporomoko naye kuna basmati kwake. Mke wa shehe ameshughulika, kunalia vitu. Mwenyezi Mungu siku hiyo na yeye kapenyeza penyeza. Natoa ile mifano tu, lakini sio tena ndo anakwenda kupenyeza nyumbani kwa shehe, ufahamu vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuna riziki ambazo anazipeleka baada ya kuona kwamba wale atakaowapa vipenzi vyake watanyang'anywa.